Ninaomba, lakini pia na wewe jiombee mwenyewe, mwambie Mungu, fungua ufahamu wangu na akili yangu, fungua na moyo wangu niweze kupokea kila ambacho umekusudia jioni hii. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru tena kwa ajili ya saa hii, kwa ajili ya jioni njema ambao watu wako tumekusanyika. Mungu, hakuna kingine kilichotukusanya zaidi ya wewe Mungu kuzungumza na maisha yetu. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, namkabidhi kila ambaye ametenga muda huu kuja hapa, ukaikumbuke sadaka yake ya muda, lakini Mungu ukamkumbuke kwa neno lako. Neno lako lisiwe tu mafundisho, lisiwe tu maarifa, bali likawe ni nguvu ambayo itapenya ndani ya moyo wake na kumgeuza maisha yake jumla. Kama aliingia na hali yoyote ya kushuka, ya kushindwa, neno lako likamuinue tena katika jina la Yesu Kristo. Ninatiisha kila mawazo, fahamu, akili zote chini ya uwepo wako, na mioyo yetu yote Mungu kaitawale kwa uwepo wako wa nguvu. Neno lako linapohudumiwa likapenye ndani yetu na kugeuza maisha yetu. Tunakushukuru Jehova mwenye nguvu. Roho Mtakatifu, hii ni saa yako, huu ni wakati wako. Zungumza na maisha yetu na ugeuze maisha yetu katika jina la Yesu. Amen.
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 Amen. Bwana asifiwe. Amen. Namshukuru Mungu tena kwa ajili ya jioni hii. Naamini kuna kitu ambacho Mungu amekusudia tena. Mungu akubariki wewe ambaye umefika. Siku hizi kama vile ibada za jioni zinaenda zinapoteza nguvu, lakini ukweli ni kwamba bado zinahitajika. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba kujua wangapi hawakuwepo asubuhi. Okay. Kama watano hivi. Bwana asifiwe sana. Siwezi kurudia sana, nitapita tu kwa sababu pia tuna sehemu kubwa ya kukava muda huu ambacho tulianza kujifunza asubuhi. Majina yangu naitwa Francis Langula, ni mwalimu wa neno la Mungu. Unahitaji utapata, viko vitabu vinne. Tulianza kujifunza asubuhi, somo linasema amua kudumu au kukaa katika Mungu, msimu mpya wa 2021 na kuendelea. Amua kukaa au kudumu katika Mungu, msimu mpya unapoanza na kuendelea. Na asubuhi tuliweka msingi wa tafsiri za maneno ya kukaa au kudumu, na tukasema kukaa, kudumu vinaongelewa vitu vitatu vikubwa: muda, eneo fulani, maanake unagundua mahali, na tuliangalia asubuhi mahali, sehemu mojawapo ya kukaa na kudumu. Lakini pia eneo, unagundua eneo linaweza lisiwe physical, lakini linaweza kuwa eneo kwa maana niliyotoa asubuhi. Lakini pia muda, maanake endelevu, unazingatia eneo, unazingatia uendelevu, muda, na unazingatia hali bila kujali mabadiliko ya hali, kwa sababu hali huwa zinabadilika. Lakini pamoja na hiyo vitu vitatu, unadumu mahali. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikasema ni kufanya makazi, sio kuingia na kutoka. Ukitaka kujua umuhimu wa kudumu, nikasema ni sawa na kupandwa. Ukitaka kujua umuhimu wa kupandwa, uwe unapanda, unaweza ukapanda mbegu kwenye udongo ambao ni mzuri kabisa, unazaa vizuri. Alafu tofauti ya mtu anayedumu na asiyedumu ni ile unapanda mbegu alafu kesho unakuja kuangalia haijachipuka, kesho kutwa haijachipuka, unaifukua, unaitoa, kumbe bado ipo, unarudishia, unafunika tena. Baada ya siku mbili tatu haijachipuka, unatoa tena, unaangalia, kumbe bado ipo, unarudishia. Ile mbegu haitazaa matunda. Tatizo sio udongo mbaya, tatizo haijadumu mahali pale. Kwa ndivyo ilivyo hata kwa Mungu. Wakati mwingine Wakristo wengi tumekuwa tunaona mbona wakati mwingine nafanya moja mbili tatu na sione matokeo. Moja ya sababu ya kutoona matokeo ni kutodumu. Yaani tunakuwa tunaingia na kutoka na hatujafanya maamuzi ya kudumu, tunafanya maamuzi ya kujaribisha. Kwa tunapaswa kuamua kudumu. Kwa kukaa au kudumu, nisema maana yake mojawapo ni sawa na kupandwa.
Sema kuamua, nilitoa maana tatu, ni kufanya uchaguzi kutoka kwa njia mbadala kadhaa ulizonazo. Kufanya uchaguzi mmoja, kufanya uchaguzi mmoja kutoka kwenye njia mbadala zilizopo. Amen. Naga mbadala zile. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nifanye uchaguzi kutoka kwenye njia mbalimbali zilizopo, na nikatoa mifano kadhaa kwamba unaweza kufanya hii, unaweza kuendea njia hii, unaweza kuendea njia hii, lakini ndani yako unafanya uchaguzi kwamba mimi nitasimama na njia ya haki na njia ya Mungu. Huo unaitwa uamuzi. Lakini nikasema maana nyingine ya kuamua ni kuhesabu gharama na kuchukua hatua zinazostahili, hatua sahihi, huku ukijua gharama. Usicheze na mtu ambaye anajua gharama ya kile alichokiamua, hapati shida. Ni mfano mzuri mwingine ambao tulisema mfano wa Luka 14:27 ambapo anasema mtu akitaka kunifuata ubebe msalaba wake. Hapo anasema mtu hawezi kuanza kujenga bila kuhesabu gharama. Lakini mfano mzuri sana mwingine wa kuhesabu gharama ni mfano wa Elisha na Eliya. Elisha anaambiwa hivi, unajua bwana wako anaondoka? Anasema najua ninachokifanya, nimeshahesabu gharama. Wakati Eliya amemwambia utapata roho yangu mara mbili mpaka umeniona nikichukuliwa. Usije ukafikiri kuwa ni rahisi, kwa sababu wakati Eliya analala, Elisha anabaki macho, anaangalia na anajua anachokifanya. Huyo ni mtu aliyehesabu gharama. Amen. Na mtu aina hiyo ni mtu aliyehesabu gharama au ni mtu aliyefanya maamuzi. Amen. Kwa hiyo kuamua ni kuhesabu gharama, alafu baada ya kujua gharama unachukua hatua, ukijua kabisa zitanigharimu, lakini nimeamua. Jambo la tatu nikasema kuamua ni kufikia azimio katika akili na moyo, katika moyo na akili, ikiwa ni matokeo ya mazingatio au matokeo ya kuzingatia. Kufikia azimio, kufikia resolution kwenye moyo wako baada ya kuwa umezingatia, baada ya kuwa umezingatia, yani unazingatia vitu fulani fulani, alafu unaazima moyoni mwako, baada ya kuzingatia 1, 2, 3 ninafanya maamuzi. Kama hakuna mazingatio, maana yake hakuna maamuzi, ni kukurupuka. Mfano mzuri tulitoa ni Luka 15:17 hadi 20 wa mwana mpotevu, hatuwezi kurudia. Na nikasema ishara mojawapo ya kwamba mtu wa kuamua ni kutokudumu. Ishara mojawapo kama mtu wa kuamua ni kutokudumu. Kabla ya kudumu lazima kutanguliwe na maamuzi. Kwa kuzingatia tafsiri hiyo, nikakuhimiza kuamua. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema mambo matatu ya muhimu sana ya kuzingatia unapofanya maamuzi ya kudumu. Mambo matatu kabla ya maamuzi, mambo matatu ya kuzingatia. Jambo la kwanza nasema lazima ukubali kujisajili katika ufalme wa Mungu, kwa sababu tunasema amua kudumu katika Mungu. Huwezi kudumu katika Mungu kabla hujajisajili katika Mungu. Amen. Kwa lazima ujisajili. Kama ulikuwa hujampa Yesu maisha, uokoke ili ujisajili katika Mungu. Jambo la pili la kufanya maamuzi ni kufanya maamuzi ya kuzingatia, ni kufanya maamuzi ya kurudi kwa Mungu kama ulikuwa umekaa mbali. Kuna wengine wamekaa mbali, si maeneo yote. Kuna eneo amegundua amekaa mbali na Mungu. Fanya maamuzi ya kurudi kwa Mungu kwenye eneo ambalo umegundua uko mbali na Mungu. Amen. Bwana asifiwe sana. Na Biblia inasema mkinirudia nami nitawarudia. Mungu anasubiri sisi tufanye maamuzi. Tukishaamua yeye anaturudia. Kwa na nikasema kuzingatia maana yake ni kusikiliza kwa makini sauti ya Roho yako. Iko sauti ya Roho Mtakatifu ndani ya roho zetu, huwa inatuambia nini kitu sahihi cha kufanya. Ambacho huwa tunapungukiwa ni kuzingatia, na ndicho kilitokea kwa mwana mpotevu. Ile sauti ilikuwa ndani yake muda mrefu, lakini hakuona matokeo mpaka alipozingatia. Jambo la tatu nikasema sasa, kama haya yote yamefanyika, basi fanya maamuzi sasa ya kudumu. Kama ulikuwa mbali na Mungu, umerudi kwa Mungu, usirudi kwa kujaribisha, dumu kwa Mungu. Kama ulikuwa hujajisajili kwa Mungu, umeamua kujisajili kwa Mungu, okoka, amua kudumu katika wokovu. Usiingie kutafuta kitu, ingia kudumu. Kuna tofauti ya mtu anayeokoka au anakuja kwa Mungu kutafuta jambo fulani na yule ambaye anaamua yawe maisha yake. Aliamua alikuja kutafuta jambo fulani, ni rahisi kuvunjika moyo, kuwa disappointed, lakini aliamua yawe maisha yake, anaishi. Amen. Bwana asifiwe sana. Fanya kama kupumua. Haupumui kutafuta jambo fulani, unapumua kwa sababu ni maisha, na ndivyo ilivyo kwenye mambo Ya Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukaanza maeneo muhimu ya kufanya maamuzi ya kudumu katika Mungu ili tuone matokeo, ili tuwe watu wa matokeo, ili tuzalishe matunda, ili tuzae matunda. Maeneo muhimu ya kudumu, au kwa lugha nyingine naweza kusema maeneo muhimu ya kupandwa. Uamue kupandwa kwenye haya maeneo kadhaa. Naposema katika Mungu, kudumu katika Mungu ni kuamua kupandwa kwenye haya maeneo yafuatayo. Eneo la kwanza tuliangalia asubuhi ni katika utakatifu. Amua kudumu katika utakatifu, au amua kupandwa katika utakatifu. Nikasema, naposema kuamua kupandwa kwenye utakatifu, namaanisha kuondoa vijisababu vyote vinavyokupa sababu ya kutoishi maisha matakatifu. Ondoa vijisababu vya kutoishi maisha matakatifu. Fanya maamuzi ya kudumu katika utakatifu na yafanye maisha matakatifu yawe aina yako ya maisha, kuwa lifestyle. Jambo la pili, shughulika na dhambi yoyote ambayo inakutoa kwenye uwepo wa Mungu kama ipo. Naposema kukaa katika maisha matakatifu, nasema ondoa vijisababu, lakini mbili, shughulika na aina yoyote ya dhambi ambayo inakutoa kwenye uwepo wa Mungu, kwenye maisha matakatifu, na uamue mwili wako uwe makazi ya Mungu na sio mahali tu ambapo Mungu anatembelea, uwe makazi ya Mungu. Amua. Tatu, tunaposema kuishi maisha matakatifu ni kuamua kwa gharama yote kuwa safi, kuwa safi. Utakatifu ni gharama. Wakati mwingine tunagharimika pesa, unaweza ukajikuta pesa unagharimika kuacha vitu fulani fulani ambavyo vingeweza kukuingizia hela, lakini vilikuwa vinakuchafua, lakini vinaweza kukugharimu kujikana hisia zako na matakwa ya mwili wako, lakini pia inaweza ikakugharimu marafiki wengine, ikabidi kuwapoteza au kukaa mbali nao. Wengine inaweza ikagharimu hata kuvunja uchumba. Bwana asifiwe sana. Maisha matakatifu ni gharama, yanaweza yakagharimu hata kuvunja uchumba. Amen. Kwa sababu uchumba sio ndoa, unaweza ukavunjika ikiwa unakutoa kwa Mungu. Naruhusiwa kabisa. Tena Mungu atakupa stahiki sahihi. Usije ukasema unajua wanaume wenyewe wachache siku hizi. Kwa Yesu wapo wa kutosha, wanaume waoaji wapo. Nimeeleza kwenye kile kitabu cha Hekima ya Msichana. Wanaume ni wachache waoaji na wanawake waolewaji ni wachache. Kwa hiyo namba imematch. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Jambo la pili la kuamua kudumu au kukaa katika Mungu. Jambo la pili ambalo unapaswa kuamua kudumu au kukaa katika Mungu ili kupata matokeo ni kuamua kudumu katika maisha ya neno la Mungu. Kuamua kudumu katika neno la Mungu. Kuamua kudumu katika neno la Mungu. Pandwa kwenye neno na sio kwenye miujiza. Huu ni ugonjwa wa kanisa la sasa hivi. Kanisa la sasa hivi linataka kupandwa kwenye miujiza na sio kwenye neno. Mahali popote, hata kama kuna miujiza kiasi gani, kama hakuna neno sio mahali sahihi. Hata mimi naamini kuhusu miujiza, naamini Mungu kuhusu miujiza na ninaona miujiza kwenye maisha yangu, lakini kama hakuna neno, bora usikae. Bwana Yesu asifiwe sana. Pandwa kwenye neno na sio kwenye miujiza. Hata kama unaona una miujiza mpaka watu wanatembea hewani, kama hakuna neno usikae, kwa sababu wakati Musa anafanya miujiza na Farao alifanya miujiza ya kichawi. Kwa neno la Mungu ndio linazalisha miujiza ya kweli. Sasa sisemi miujiza itakiwi, miujiza inatakiwa, lakini neno ni namba moja. Neno ni kwanza kabla ya miujiza. Neno ni kwanza kabla ya miujiza. Mtu ambaye anapandwa kwenye neno, hata kama haoni muujiza wowote sasa, baada ya kukaa na kupandwa, sio tu ataona miujiza, maisha yake atakuwa ni miujiza, atakuwa na maisha ya miujiza. Ukipandwa kwenye neno ni sawa umeonyeshwa bahari ya kuvulia samaki. Unapoenda kwenye miujiza, hata kama ni muujiza kweli, ni sawa na umepewa samaki, utamla ataisha, utahitaji tena uende. Na mfanya miujiza mzuri ni yule ambaye pamoja na kwamba anafanya miujiza, anakufundisha neno la Mungu ili siku nyingine uweze kufanya miujiza mwenyewe, kwa sababu miujiza sio ya baadhi ya watu. Miujiza ni kwa kila aliyeamini. Biblia inasema na ishara hizi zitafuatana na wachungaji.
Nasema na ishara hizi zitafuatana na manabii. Nasema na ishara hizi zitafuatana nao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, wataweka mikono juu ya wagonjwa na vitu vingine. Amen. Kwa ishara zinafuatana na kila anayeamini na sio kwa baadhi ya watu. Na mtu ambaye ana miujiza ya kweli na anafanya kwa usahihi atakufundisha pia na wewe. Baada ya kukupa samaki atakuonyesha huwa tunavua hivi, kwa sababu hivi vitu kwenye Agano Jipya sio vya watu wachache, ni vya watu wote. Amen. Kwa ukikaa kwenye neno, kimsingi umekaa kwenye miujiza. Ukikaa kwenye neno, baada ya muda neno litaanza kuzalisha miujiza. Kwa amua kupandwa kwenye neno la Mungu. Amua kupandwa kwenye neno la Mungu. Ukiwa mtu wa neno la Mungu, utakuwa mtu wa miujiza, kwa sababu kinachozalisha miujiza ya kweli ni neno la Mungu. Inawezekana mwanzoni usione matokeo, lakini ukiendelea kukaa ukiwa mtu wa neno la Mungu utazalisha muujiza. Sasa angalia, nilitoa mfano asubuhi wa mti pale. Ule mti unajua ni ndani ya dakika 10 tunaweza tukabadilisha hapa kwa mapambo ya ule mti ndani ya dakika 10, 15. Kwa haihitaji muda mrefu sana. Lakini tukisema tule maembe, huwezi kula maembe ndani ya dakika 10. Hata ukilila ndani ya dakika 10 ujue lilipandwa likakaa muda mrefu. Ndio maana kuna umuhimu wa kukaa, kupandwa na kukubali kujipa muda, alafu anze kuona matokeo. Usichimbue mbegu kabla ya wakati wake, subiri matunda. Ukipanda usichimbue, subiri ikue na kuzaa matunda. Amen. Kwa amua kukaa kwenye neno la Mungu, na ndio moja ya neno letu la msingi kwenye Yohana sura ya 8 mstari wa 31, 8 31 na 32. Nani mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Yohana 15 mstari wa 7. Yohana 15 mstari wa 7 anasema, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Ninyi mkikaa ndani yangu, ndani ya neno, na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote. Moja ya siri ya kujibiwa maombi ni neno. Mtu wa neno anaomba kidogo, majibu mengi. Mtu asiye na neno anaomba sana, majibu kidogo. Hiyo ndio tofauti. Mtu wa neno anaomba kidogo, majibu mengi. Mtu asiye na neno anaomba sana, majibu kidogo. Kwa sababu mtu asiye na neno kuna uwezekano mkubwa anaomba bila imani, kwa sababu neno ndio linazalisha imani. Na maombi yasiyo na imani, thamani ya maombi haipo tu kwenye wingi wa maombi, iko kwenye imani inayoambatana nayo maombi. Kwa kabla ya kuomba hakikisha umekaa kwenye neno la Mungu. Amen. Majibu ya maombi yanategemea na ukaaji. Na anasema na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote. Majibu ya maombi yetu yanategemea na neno la Mungu kukaa ndani yetu. Amua kukaa au kudumu katika neno la Mungu. Mwambie jirani yako, amua kudumu katika neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kukaa kwenye neno sio tukio. Unajua kuna watu wanaendaga kwenye neno la Mungu kwa matukio, kwamba leo sasa unatakiwa uhubiri. Yaani anashinda na neno asubuhi hadi jioni, saa ya kuhubiri. Huyu mtu sio mtu ambaye ataona matokeo ya neno. Ili neno alijaletwa kwetu kwa ajili ya kuhubiria, sio kwa ajili ya kuhubiria, ni kwa ajili ya maisha. Kwa usiwe mtu wa matukio mpaka umeambiwa kuhubiri ndio unakaa kwenye neno, mpaka una mfungo wako sasa ndio unasema nitafute andiko la pekee ndani, kwamba linakuja neno ambalo unatakiwa uombe nalo, alafu ndipo unakuja humu kulitafuta, kwa sababu neno lenye nguvu sio lililoko humu, neno lenye nguvu ni lile lililoingia ndani. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema andiko huwa, bali neno ndio linahuisha. Sasa inageuka saa ngapi kutoka kuwa andiko kuja neno? Inageuka saa ngapi? Inageuka kutoka kuwa andiko kuja neno ikiingia ndani ya roho mwanadamu. Biblia inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu. Pumzi ya Mungu inakaa wapi? Pumzi ya Mungu haikai hapa. Pumzi ya Mungu inakaa ndani ya roho ya mwanadamu. Anasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu ndio linafaa kwa mafundisho. Sio tu andiko, ni lenye pumzi ya Mungu, lenye uhai wa Mungu. Uhai wa Mungu kwenye andiko unaingiaje? Wakati unasoma akili yako inadaka, alafu akili ikidaka, ukiendelea kulitafakari, Linaingia ndani ya roho yako. Roho yako inadaka kila kitu ambacho umewahi kusoma. Roho huwa inatunza, kwa sababu uwezo wa akili na wa roho ni tofauti. Roho haina limitation, inaweza kuhifadhi chochote ambacho unasoma. Kwa hiyo unapojifunza neno la Mungu na kusoma na kustadi, linachukuliwa lote, linakaa kwenye roho yako. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema Roho Mtakatifu kazi yake ni kutukumbusha, kutukumbusha. Kwa wakati unakutana na changamoto, Roho Mtakatifu anachukua kwenye hazina yako. Huwa hatoi kutoka mbinguni, anatoa kwenye hazina. Ndio maana Roho Mtakatifu hawezi kukukumbusha neno ambalo hujawahi kusoma. Ndio maana mtu ambaye hasomi neno hawezi kusikia sana sauti ya Mungu, kwa sababu Roho Mtakatifu hawezi kukuambia neno ambalo hujawahi kujifunza. Bwana asifiwe sana. Kwa wakati wa changamoto, wakati wa uhitaji, ndipo Roho Mtakatifu analileta andiko au neno. Pale linaitwa neno, aliishi tena andiko likitokea ndani. Sasa kama hakuna hazina ndani ya neno, litatokea wapi? Kwa lazima tukae kwenye neno, alafu likitoka ndani sasa ndio lina pumzi ya Mungu, ndio linaweza kugeuza hali ulionayo, linaweza kugeuza chochote. Bwana asifiwe sana. Lile sasa ukienda nalo kwenye maombi ndio lina nguvu. Tumeelewana vizuri? Kwa amua kukaa kwenye neno, sio mtu tu wa matukio ya neno, ni mtu wa maisha ya neno. Unakula neno la Mungu ili liwe maisha yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kukaa katika neno ni kuamua kuliamini neno la Mungu na kuseto kwenye neno la Mungu na kutulia humo ndani ya neno la Mungu mpaka lizalishe matokeo. Kifuatilia hili neno kukaa ni sawa na kugundua mahali fulani au kugundua eneo fulani afu kaamua kukaa hapo hapo bila kuondoka. Ni sawa na kugundua eneo fulani na kuamua kukaa hapo hapo bila kuondoka, au kwa lugha nyingine ni kusubiri mahali kwa uvumilivu bila kuondoka, au kuendelea kukaa hapo bila kuchoka. Tunakumbuka yale maneno matatu: eneo, muda na hali. Umegundua eneo linaitwa neno la Mungu, unakaa hapo. Muda gani? Muda wote. Mimi ndio nimefika. Yaani unafikiri nitaondoka? Mimi nimefika. Hali gani? Hali zote. Wakati unaona matokeo unakaa ndani, wakati huoni matokeo unakaa ndani. Baada ya muda utaanza kuona matokeo ya neno la Mungu. Amen.
Amen.
Kukaa ni kudumu kwenye eneo fulani, hali fulani au matarajio fulani bila kuondoka hapo. Huko ndo kunaitwa kukaa kunakozungumziwa. Kula neno la Mungu mpaka neno la Mungu likule, likukule, sijui wanasema. Mwambie jirani yako, kula neno la Mungu mpaka neno la Mungu likukule. Sijakosea. Sijakosea. Unakula neno la Mungu mpaka neno la Mungu linakutafuna wewe. Wakati unalila unaweza usione kama linakutafuna, kwa sababu unaweza ukawa unakula neno la Mungu bado una mashaka yako, una hofu zako, endelea kula, endelea kula. Baada ya muda utaona linaanza kukutafuna, linaanza kula hofu zako, linaanza kula mashaka yako, linaanza kula wasiwasi wako. Baadaye unajikuta ni mtu unaishi bila mashaka, bila wasiwasi. Kwa sababu gani? Umeshakula neno mpaka neno la Mungu limekutafuna. Watu wengi tumekula neno lakini bado hatujafika mahali neno la Mungu lianze kututafuna. Kwa ndio maana pamoja na kwamba unajifunza neno, lakini kuna namna, kuna vitu fulani ukikutana navyo unahisi imani kutindikiwa, unahisi hofu, woga. Unasema mimi ni binadamu, natakiwa niwe na woga. Haina maana hiyo. Ukiwa na Mungu hautakiwi kuwa na woga, unatakiwa kuwa mjasiri kwenye kila eneo. Haimaanishi utakutana na changamoto, lakini neno la Mungu litageuza hali yako ya ujasiri. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukikaa kwenye neno kwa muda mrefu utakuwa shahidi wa hivi vitu. Itafika pointi uogopi chochote, uogopi shutuma, uogopi kusingiziwa, ili mradi unajua unachofanya na unajua neno la Mungu linazalisha ujasiri ndani yako. Amen. Lakini hivi vitu sio vinashuka tu kutoka mbinguni, lakini lazima mtu awe amefanya maamuzi ya kukaa kwenye neno. Amen. Kaa na neno la Mungu mpaka neno la Mungu lianze kukaa na hali zako, lianze kukaa na hali yako ngumu, lianze na neno la Mungu likiingilia hali yako ngumu, hiyo hali itageuka. Hiyo hali itabadilika. Kwa kaa na neno la Mungu mpaka neno la Mungu lianze kushughulika na hofu zako na hali zako na kila unachokipitia. Na hiyo kitu inawezekana kwa mtu ambaye amefanya maamuzi ya kudumu kwenye neno. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kwenye Zaburi 119 mstari wa 89 mpaka wa 91.
Zaburi 119 mstari wa 89 hadi 91 anasema, E Bwana, neno lako lasimama imara mbinguni. Anaposema mbinguni ni kwenye ulimwengu wa roho. Neno la Mungu liko imara kwenye ulimwengu. Sasa ila kwenye ulimwengu wa roho halitatusaidia sisi huku chini mpaka tujiconnect nao. Anasema uaminifu wako upo kizazi baada ya kizazi. Kwa maana yake mtu ambaye anakula neno la Mungu ambalo linasimama imara kwenye ulimwengu wa roho ataanza kuona uaminifu wa Mungu kizazi baada ya kizazi, ni huku duniani. Anasema kwa kuwa hukumu, anasema umeiweka nchi nayo inakaa. Kwa hukumu zako vimesimama imara hata leo, na vitu vyote ni watumishi wako. Ni maamuzi ya kukaa kwenye neno. Kwa si tukio bali ni maisha ya neno la Mungu. Ni uamuzi wa kimaisha na sio tukio la muda mfupi. Amen. Huwezi kukaa kwenye neno la Mungu na usione matokeo. Lazima utaona matokeo. Mungu akamwambia Yoshua kwenye Yoshua 1 mstari wa 8, anasema kitabu hiki kisiondoke kinywani mwako. Kitabu hiki kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kwenda sawasawa na maneno yaliyoandikwa huko, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako. Ndipo utakapoifanikisha njia yako. Ifike point, chochote ambacho kinapingana na neno la Mungu ukipokee. Chochote ambacho kinapingana na neno la Mungu ukipokee na kukiingiza moyoni, unapokea kile ambacho kiko sawa na neno la Mungu. Kwa chochote ambacho kinapingana na neno la Mungu, unaachilia neno la Mungu likugeuze. Amen. Kwa unaamua kwamba maisha yangu yote ninaamua kujifunza neno la Mungu kwa bidii zote na kulifanya neno la Mungu kuwa ndio sauti ya mwisho ya maisha yangu. Sitakubali mazingira yanihubirie tena. Nitashika kile ambacho neno linasema tu. Kila kinachotokea nitakipima kwa neno na neno la Mungu. Kama kinaendana na neno nitakikubali, kama hakiendani na neno la Mungu sitakipokea. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata taarifa zote ambazo zinapingana na neno la Mungu usizipokee. Wakati mwingine watu wengine wanakufa kabla ya wakati kwa sababu anapokea kila taarifa maadamu tu imetoka kwa daktari. Daktari sio msemi wa mwisho wa maisha ya mwanadamu. Neno la Mungu ndio msemi wa mwisho wa maisha ya mwanadamu. Kwa hata kama daktari akisema huyu mtu mwisho, bado neno la Mungu lina sauti ya kuuisha maisha yake. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ni shahidi wa mambo hayo, mambo ambayo daktari wamesema tumefika hapa, tumefika mwisho, lakini tukasimama na neno la Mungu, na neno la Mungu likaleta matokeo mengine kabisa ambayo hata madaktari wenyewe wanasema hawaelewi imetokeaje. Hadi mnaulizana, kwani mnauliza vipimo vyenu vilikosea? Anasema vipimo vilikuwa perfect, lakini nini kimetokea? Anasema hata sisi hatuelewi. Maana yake neno la Mungu linaweza kufanya kazi zaidi ya taarifa yote. Jambo la tatu la kudumu katika neno. Jambo la tatu la kudumu katika Mungu. Jambo la tatu, maamuzi ya tatu ya kufanya ni kukaa katika maisha ya maombi. Kukaa au kudumu katika maisha ya maombi. Amua kudumu katika maisha ya maombi. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Huku ndio kwenye mabadiliko yetu ya kudumu. Huku ndio kwenye matunda. Tunataka kuzaa matunda, hivi vitu ndio vitatuzalisha matunda. Amua kukaa katika maisha ya maombi. Omba, omba mpaka wewe mwenyewe uwe shahidi wa namna ambavyo maombi yamekubadilisha. Omba mpaka wewe mwenyewe uwe shahidi wa maombi yalivyogeuza maisha yako. Unajua unaweza ukawa mtu wa maombi mpaka wewe mwenyewe, hata kabla mtu hajakwambia, wewe mwenyewe unajua kwamba kwa kweli maombi yamenibadilisha. Kabla maombi watu hawajaona matokeo ya maombi kwenye maisha ya wengine, mtu wa kwanza kwanza kuona ni wewe. Ukiendelea baada ya kuanza kuona matokeo, utaanza kuomba. Mwanzoni unaweza usione matokeo ya maisha ya maombi. Baada ya muda utaanza kujiona wewe mwenyewe kwamba eneo hili nilikuwa hivi lakini naona nimebadilika. Eneo hili nilikuwa nakasirika sana, nimebadilika. Eneo hili nilikuwa mtu aina fulani, nimebadilika. Baada ya muda utaanza kuona matokeo mwenyewe. Baadaye ndipo na watu wataanza kuona. Kwa watu wanaweza wasione mabadiliko, ila wewe utakuwa shahidi wa mabadiliko. Omba mpaka wewe mwenyewe kwanza uwe shahidi wa mabadiliko. Endelea kuomba mpaka watu wanaokuzunguka wawe shahidi wa mabadiliko. Unafikiri Musa alipotoka mlimani anang'aa, alikuwa ajui kwamba ana nguvu? Alikuwa anajua. Ndio maana walipomkimbia baadaye akaweka utaji, kwa sababu alikuwa anajua kuna kitu kimetokea kwangu.
Ambacho kinashikika na kiko wazi. Omba mpaka upate mabadiliko binafsi yanayoshikika. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi kwanza ni kwa ajili ya kuimarisha mahusiano yetu na Mungu. Makusudi ya maombi namba moja ni kuimarisha mahusiano yetu na Mungu, ni kwa ajili ya mawasiliano na Mungu, sawa. Lakini namba mbili ni kutubadilisha sisi, kutubadilisha sisi kitabia na kwa maeneo mengine. Namba tatu ndio kupata majibu ya kile tunachokiomba. Kwa hata kama unaomba hujapata majibu, usije ukasema nimeomba sioni matokeo. Kuna kitu kinaendelea. Inawezekana sio kile unachokiombea, lakini kipo kinachoendelea. Kuna mfano mmoja, niliwahi kusikia, nafikiri unafaa kwa kukazia hii point. Kuna mtumishi wa Mungu mmoja, Mungu alizungumza naye akamwambia, kuanzia leo nataka kila siku wewe unaamka unasukuma huu ukuta saa 9 mpaka saa 11 na shukrani. Mkikesha katika kuomba huku na shukrani. Unadumu katika kuomba, unakesha katika kuomba na unamshukuru Mungu. Amen. Aidha umepata majibu au hujapata majibu. Kudumu wako alikuwa anapoongelea ni kujitoa mzima mzima, kujitoa na kuendelea kujitoa bila kuacha kwenye maombi. Warumi 12 mstari wa 12, Warumi 12 mstari wa 12 anasema kwa tumaini mkifurahi, katika dhiki mkisubiri. Manake kwa tumaini mkifurahi, katika dhiki mkisubiri, katika kusali mkidumu, katika kusali mkidumu, katika dhiki mnafurahi, katika kusali mkidumu. Luka 18 mstari wa kwanza, Luka 18 mstari wa kwanza anasema akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Siku zote, non stop, kila siku, kila siku, kila siku, kila siku. Na tatizo letu mara nyingi tunaomba tunaacha. Naomba wiki moja na siombei, sisemi yale maombi ya kula au yale ya kulala, Mungu naomba unilinde kwa sababu naenda kulala. Hayo ni maombi ya hofu, kila mtu anaombaga yale tu, nimeomba na Mungu naomba unilinde na wachawi na nguvu za giza kwa jina la Yesu, amen. Hayo ni maombi mara nyingi yanaendeshwa na nini? Na uoga. Nisipoomba wakinikaba. Au maombi ya kula. Maombi ya kula ni maombi ambayo tumejifunza kwenye dini zetu, hata kabla hatujaokoka tulikuwa tunaomba maombi ya kula. Bwana asifiwe sana. Nasema maombi ambayo wewe mwenyewe ukitoka wewe ni shahidi ya kwamba ulikuwa unaomba. Sawa? Yale sasa ndio yawe endelevu, yawe kila siku. Usiombe wiki moja na kuacha, usiombe mwezi mmoja na kuacha, usiombe miezi 6 na kuacha. Omba kila siku, kila siku, kila siku, kila siku, kila siku, kila siku. Ukifanya hivyo, wewe mwenyewe utakuwa shahidi wa mabadiliko. Ukiendelea, watu watakuwa shahidi ya mabadiliko yako. Amen. Na Yesu akasema imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Unapoona kukata tamaa, maana yake vipo vitu vya kukatisha tamaa. Kuna wakati unaomba unaona kama hakuna kitu kinatokea. Na mfano mzuri ni huo aliosema baada ya hilo neno. Anasema palikuwa na mjane mmoja, alafu kukawa na mtu mwingine kadhi, hakimu dhalimu, hakimu muovu, ambaye hamchi Mungu wala kujali watu. Alafu huyu mjane akawa anamuendea tena na tena na tena na tena. Kilichompa haki yake huyu mjane sio kuomba kwake, ni kutokuacha kwake kuomba. Amen. Biblia inasema kwenye mstari wa 4, anasema naye yule hakimu alikataa kwa muda, alikataa kwa muda, alikataa. Alafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Hiyo daima ni sawa na kudumu. Bwana asifiwe sana. Kwa huyu mama alienda kwa yule hakimu mpaka hakimu akagundua hadi atakuwa maisha yako. Yaani asubuhi akiamka anatoka kwenda kazini anamkuta mama anaomba. Akiwa anarudi kazini anamkuta anaomba. Sasa alikuwa hamchi Mungu wala kujali watu. Kwa hiyo unajua alikuwa anamtukana, alikuwa anamjibu ovu, alikuwa wakati mwingine anakaa kimya, lakini mama atoki. Aelewi jibu lingine isipokuwa haki yake. Huyu jamaa akaona kwamba inaonekana daima na milele huyu atanifuata mpaka naenda kaburini. Kwa hiyo niepukane na hii adha, nimpe majibu yake. Biblia inasema Mungu hayuko hivyo. Ukimwendea Mungu daima, lazima Mungu atariward. Mungu anatoa thawabu kwa waombaji. Maombi yana thawabu. Hakunaga maombi yanayodondoka chini, hayapo. Hata kama bado hujaona jibu, maombi yana thawabu. Si unajua neno la Mungu linasema kikamiminwa kitasa na moshi ukatoka, ambao ni maombi ya watakatifu. Maombi yana thawabu, maombi yanahifadhiwa, maombi huwa hayapotei. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wengine majibu yao ya maombi wanakuja kuyala wajukuu zao. Unakuta wakati mwingine mhusika alishaondoka, bado unatamani angekuwepo akaona Mungu anatoa thawabu wa maombi yake, lakini ameshaondoka. Maisha ya maombi yana thawabu. Wakati unaendelea kuomba, anaweka akiba. Inaweza likatokea lijukuu limoja halitaki kumjua Mungu, linakana Mungu, linaingia uovu. Mungu anakumbuka kuna mtu mmoja alikuwa anaomba. Kwa namna isiyo ya kawaida, anamchukua yule mjukuu, anamrudisha kwenye mstari. Kwa maombi huwa hayapotei. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Muulize jirani yako, kwa nini umeacha kuomba sasa? Muulize, hili ni swali tena linapenya kwenye roho. Muulize, kwa nini umeacha kuomba? Bwana asifiwe sana. Lakini leo Mungu akuongezee tena nguvu, urudi tena kwenye maombi. Amen. Biblia inasema Yabesi akamlingana Bwana. Yabesi akamlingana Bwana. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 9. Anasema naye Yabesi, mapato yako yote unayopata yawe na sehemu ya utumishi. Tenga sehemu ya kudumu kwa kile unachokipata kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Na Mungu anataka uendelee. Wakati mwingine hataki hata wingi. Wakati mwingine hataki hata wingi. Mtu mwenye uendelevu ana nguvu kuliko mtu anayefanya wingi. Mtu mwenye uendelevu wa maombi kila siku anaomba dakika, hata kama ni dakika 15 za kumaanisha. Leo dakika 15, kesho 15, kila siku 15, mwezi wa pili. Na huwezi kuwa unaomba kila siku na uashie dakika hizo hizo 15. Utaanza kukua kutoka 15, 20, 25, 30, lisali moja na kuendelea. Mtu mwenye uendelevu ana nguvu kuliko mtu wa matukio. Kwa mfano, mtu anayeomba kila siku dakika 15 ana nguvu kuliko yule anasema naomba masaa 7 leo na kava wiki nzima, alafu anasubiri tena Jumapili ijayo anapiga 7. Huyo mtu hana nguvu.
Hakuna usiloweza. Hebu nyosha mikono yako mwadhimishe Mungu. Tuimbe, hakuna usiloweza. Imba kwa kumaanisha kabisa. Bwana yupo kushughulikia matatizo yako. Usiloweza. Hakuna Bwana. Tunasema wewe ni Bwana wetu. Tunajua wewe, hakuna kama wewe.
Inua mikono yako juu wakati keyboard inaendelea kupiga kwa sauti ya chini. Nataka tuombe. Sema, ee Mungu Baba, niko mbele za uwepo wako. Roho Mtakatifu, ninaomba nguvu yako inirejeshee. Fanya hayo maombi kwa kumaanisha. Sema, Roho Mtakatifu, nirejeshee nguvu ya kuomba, nirejeshee nguvu ya kukaa kwenye neno, nirejeshee nguvu ya kukaa kwenye neno, na nirejeshee hali ya kukutumikia yako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Fufua kazi ya Mungu ndani ya mioyo yetu katika jina la Yesu. Ee Mungu, fufua kazi yako, watu wako wafanye kazi bila kulazimishwa, bila kuhimizwa, wajitoe, wajitoe kwa mioyo yao mpaka ifike kama vile wakati wa ujenzi wa hekalu, kama vile wakati wa ujenzi kipindi cha Musa. Musa akasema imetosha, mmejitoa kiwango cha kutosha. Fufua moyo huo wa utumishi, fufua moyo wa kuipenda kazi yako, fufua moyo wa kuipenda kazi yako. Watu wafanye kazi kwa moyo.